Show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha mziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi. Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo. Hii imeshaandikwa, yaani Mungu ameshaandika kwamba kwa sasa msanii mkubwa ni Harmonize. Wewe hata ufanyaje? Maka msanii wenu analipa matiktoka nje huko, wanafanya challenge, anawalipa wakina Pogba, wanafanya kwa Masava challenge na nini na vitu kibao, lakini nyimbo bado iko pale pale imezima. Nyimbo iko pale pale imezima. Imagine, mwangalieni Harmonize na disconnect yake. Mmeona TikToker gani kalipwa hela? TikToker gani kalipwa hela? Hamna. Wimbo umeondoka. Singwa gani nani aliyelipwa hela? Ma TikToker. Wimbo umeondoka. Msanii wenu kawalipa kina Pogba, sijui kina nani, wakina Drogba, sijui ma TikToker wale wa South Africa, wengine wa Kichina, wengine wa Nigeria, wamefanya challenge kibao. Lakini wimbo uko pale pale umesimama, hauendi. Kwa hiyo tusibishane na nyakati, tusibishane na muda. Asaki wenu wa Tandale tunamheshimu, alifanya yake, muda wake umeshaisha. Na hata wakati anafanya vizuri alikuwa mjanja mjanja tu.
Hapo kidogo nafikiri kwenye tamasha la juzi hapo wakati Harmonize akizindua albamu yake. Wapi Nasibu? Nafikiri mlisikia kauli hii, si ndio? Yuko wapi Nasibu? Kwa maana alikuwa huko, sasa hivi yuko wapi? Ni Harmonize. Harmonize! Huyo ndio Harmonize. Hakuna zaidi ya yuko wapi Nasibu leo hii. Ndio maana yake. Huyu ndio msanii number 1 Harmonize. Tumekaa hapa kwa sababu yake yeye.
Amepambania sana Bongo Flava sana sana na sana. Kwa hiyo tuna appreciate na ndio maana tumeita ndugu waandishi kama hivi kwa ajili ya kumsifia msanii wetu au vipi bwana. Ni msanii ambaye amepambana sana. Hakuna mtu ambaye alijui hilo. Harmonize amepambana sana ndugu zangu. Watu wanambeza na nini, lakini Harmonize amepambana sana.
Na hakuna anayembeza, wanaombeza ni wale wanaolipwa vishilingi shilingi ili kusudi wambeze. Lakini Watanzania wote hadi nyinyi waandishi wa habari mwampenda Harmonize. Si mmekuja kwa ajili ya Harmonize?
Ya, ni kweli, ndio maana nimekuja, ni kweli kabisa.
Eh? Mmetoka wapi kwa ajili kuja kufuata nini? Kwa ajili ya Harmonize.
Konde Boy Jeshi.
Kwa Harmonize apendwa. Hakuna anayembeza. Wanaombeza ni wale wa kutoka huko ambao wanalipwa shilingi shilingi tena vijijini huko Kigoma.
Lakini pia tunaruhusu maswali ndugu zangu.
Okay.
Ya, kama kuna mtu ana swali lolote anataka kutuuliza, swali naruhusu.
Okay.
Kwenye kumlipa mtu hakuna shida. Hata wewe leo ikiamua ujichange umlipe Pogba, unamlipa, ni swala tu la kujichanga. Kwani unafikiri wale wanachukua mamilioni mangapi kufanya zile challenge? Alafu vitu vyote yani sasa hivi ni connection tu. Wewe unaweza ukanitafuta mimi ukanipata kwa shida sana na kwa hela na kwa pesa nyingi sana. Lakini yupo mtu ambaye anaweza kanipata mimi kwa urahisi kwa sababu ya connection. So hivi vitu vyote unampata mtu kwa pesa nyingi na kwa pesa ndogo kutokana na connection. Umeelewa? Na pesa sio kila kitu. Pesa inasaidia kupeleka mziki wako kwenye promotion. Lakini once mziki wako unapokuwa umefika mwisho, ndugu yangu, hata utumie pesa kiasi gani. Na ndio maana nimethibitisha hapo, pamoja na kwamba Komasava imefanywa challenge kubwa sana kwa msanii wenu kulipia hao matiktoka na watu wa challenge kufanya na watu wakubwa kufanya challenge ya Komasava. Bado Komasava iko pale pale na haijavunja rekodi ya nyimbo za Konde Boy.
Alafu Mr. Pembe, kumlipa mtu si lazima umlipe pesa.
Naam.
Yawezekana alienda kumfulia nguo zake za ndani ili mradi tu acheze nguo yake, ngoma yake. Kwa kumlipa mtu aweza kukafagia mahali au akafanya usafi, akaosha vyombo, mtu akacheza ngoma, akawa ameshalipa.
Ya kama malipo.
Kulipa kwake sio lazima ulipe pesa. Malipo si lazima pesa brother, umesikia? Dynamo anaweza kuwa ameenda kufagia chumba chake, amefua nguo zake, ameosha vyombo, akaambia achezeni, nishamaliza, si ndio hivyo? Kwa hiyo kulipa sio lazima pesa. Ana hela gani ya kumlipa?
Sawa.
Wacheza nini? Mwingine
Okay, mimi labda ningewapongeza Mr. Ostaz Juma na Musoma pongeza.
sauti wa kusikia una
Mimi ningewapongeza wote kwa sababu mko wote mmeungana, ni wazalendo kwa kuonesha mna appreciate kazi anazofanya Harmonize. Lakini kwa upande wa pili tunaona Diamond akiwa ni mtu ambaye anaonekana kuwa mwenye utu na kusaidia baadhi ya watu. Hata juzi alikuwa ameweza kushiriki kumsupport Baba Levo kufungua media yake. Nyie ndio mnalizungumziaje?
Subiri bwana, kusapoti uongo huo. Mbona alipoitwa kwenye show kwenda kwa Harmonize alimwalika, alienda? Mbona kwenda? Hakuna kusapotiana. Kama ni media, hata Mr. Pimbe na media hapa bana. Mr. Pimbe una media bana?
Ipo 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 Pimbi.
Hauna media?
Ipo ipo Pimbi TV.
Inaitwaje? Sasa kwa mapua kwa na media, hata Mr. Pimbe na media bwana.
Alafu lile ni tawi.
Kama ni kusapoti, ana support alipoalikwa kwenda kwenye uzinduzi wa album ya msanii anayefanya vizuri kwa sasa East Africa na Africa, Harmonize, angeenda kuonyesha ana support. Alafu akisimama kwenye majukwaa yake anaanza kutangaza mimi ndiye nimemtoa Harmonize, kwa sababu anajua sasa hivi ni msanii mkubwa, kwa akimtaja atapata sifa kupitia Harmonize. Mimi nimemtoa Harmonize, mimi nimemtoa Rayvanny. Alafu akialikwa aendi. Ana support wapi?
Huwa anatumia content za Harmonize ili kuendeleza biashara zake. Hajawahi kumtaja Harmonize sehemu ambayo hana tukio. Ukiona anamtaja Harmonize kwamba ni msanii wangu ambaye nimemtoa, ujue ana show au kuna kitu kikubwa anaenda kukifanya. Kwa hiyo anatengeneza tension kwa watu ili kufuatilia ile jambo lake ambalo anaenda kulifanya. Umeshanielewa bana? Na ndio maana huwa anamtaja Harmonize. Harmonize alienda kuchukua tuzo, alirudi na tuzo hapa, tuzo tatu, alipiga tiki. Alishia kujisifia Diamond kwamba bana, nimemtoa Harmonize msanii wangu na nashukuru leo yeye amerudi na tuzo tatu bongo. Ameshakujisifia. Kwa anajisifia zile sehemu ambazo yeye ana maslahi nazo, sehemu ambazo yeye hana maslahi nazo hawezi kujisifia.
Na kujisifia kupitia Harmonize ni baada ya kuona sasa hivi watu hawamjui.
Hapo hapo.
Kwa anajitambulisha mimi ndio yule. Ina maana watu walikuwa hawamfahamu kama ndio alimtoa Harmonize. Maana Harmonize msanii mkubwa mpaka washasahau kama aliyemtoa ni nani, Dynamo. Kwa anawakumbusha watu mimi ndio yule niliyemtoa yule msanii mkubwa Harmonize.
Hapo hapo Ustazi. Kama mkali kama inavyokuwa kwa upande wa
Kama kule upande kule nani anaendesha mandinga makali?
Baba Levo, amekuwa mtu ambaye
Mimi umeniona nimeingia gari gani hapa? Eti au umechelewa kuja?
tuliambiwa kwamba umenunua gari ya milioni 90, lakini
Ah, subiri, huo niambie huko huko na nani anayetembelea gari ya milioni 90 huko? Niambie hata mmoja anayetembelea gari ya milioni 90. Nijibu, anayetembelea gari ya milioni 90 huko nani?
Hakuna.
Hakuna.
Labda na mimi nikikandamizia hapo kwenye swala la kusema Diamond anasaidia watu. Na hilo swali nimekuwa nikilipenda sana na nimekuwa nikilijibu mara kwa mara. Kuna wengine wanasema Diamond amemsaidia Harmonize, amemsaidia Rayvanny. Jamani, huu sio msaada. This is business. Unapomsajili msanii kuwa msanii wako chini ya lebo yako, ile ni biashara unaifanya, humsaidii. Kwa sababu mwisho wa siku huyu Harmonize alivyoondoka na Rayvanny walivyoondoka walilipa pesa. Sasa mtu ambaye unamsaidia unamchaji vipi pesa ya kuondoka? Kwa hiyo ule sio msaada, ile ni biashara ambayo Diamond aliiona kwa Harmonize, akaiona kwa Rayvanny, ameiona kwa Mbosso na kwa kina Zuchu, na anafanya biashara. Na ndio maana huwezi kumshawishi Diamond akaenda kuwekeza kwa mtu ambaye hana talent.
Hana kipaji.
Anaangalia kwanza talent na anaangalia huyu atanilipa, atarudisha pesa yangu. Na mara kadhaa yeye mwenyewe Diamond amekuwa akizungumza kwamba ninapomsajili msanii nazingatia atafika mbali, na je, huyu msanii ana muonekano wa kuwa msanii ili mimi niwekeze pesa yangu na irudi. Kwa hiyo kama ameweza kuwekeza kwa Harmonize, kwa Rayvanny na kwa wengine, wanavyoondoka anawachaji pesa, huo sio msaada.